Imani iko na uwezo wa kunena. Waibrania wa 2 Corinthians chapter 4 verse 13. Imani iko na uwezo ambao haiwezi kanyamazia kile Bwana anakuja kutenda.
Ndio.
Inaongea mpaka kitimie.
Yes.
Inaongea mpaka kitakapoonekana.
Ndio.
Imani huonena. Imani hainyamazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu atakubariki, ongea nitabarikiwa.
Ndio.
Kama Mungu atakuponya, ongea nitapona. Mimi sitakaa kwa magonjwa, kwa maana kwa mapigo ya Yesu nimepona.
Yes. Ndio.
Kama Mungu anaenda kukufungulia milango, sema milango yangu inaenda kufunguka. Hiyo ndiyo imani.
Yes.
Imani si kile unaona. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yanayotarajiwa, si kile ambacho unaangalia kwa haya macho, ni kile ambacho unaweza ukaumba katika macho ambayo ni ya kiimani.
Amen. Ndio. Amen.
Maandiko anasema ya kwamba ilitendeka, ilitendeka, mvua ikanyesha.
Amen. Ndio. Yes.
Alikumbusha tena Elisha huyu akapata uwezo ambao ni wa kuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Elija, maandiko anasema kuna wakati walikuwepo na chumba kimoja na Gehazi.
Ndio.
Wakati huu Elija alikuwa amepaa juu mbinguni, lakini wakati huu season ni ya Elisha, na maandiko anasema ya kwamba wakati huu walifahamiwa na mfalme ambaye ni wa nchi jirani, ambaye alikuja tayari kumkamata Elisha, kwa maana aliambiwa kutoka kwake ya kwamba kuna mtu katika Israeli ambaye siri zote mpaka zile za ndani zako hawezi akafichika hizo vitu, na yeye ndiye hutoa siri zako kwa mfalme wa Israeli.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Akasema huyo mtu tunaenda kumchukua.
Ndio.
Akasema huyo mtu tunaenda kumkamata, tumlete akiwa mateka kwetu.
Ndio.
Na wakajipanga na jeshi.
Yes.
Maandiko anasema ya kwamba walipojipanga walifahamia masaa ya usiku.
Yes.
Siangalie jirani yako, mwambie masaa ya usiku.
Masaa ya usiku.
Masaa ya usiku, si unaona usingizi vile ni mtamu, lakini hayo ndiyo masaa ya kufahamia ngome za vita. Hayo ndiyo masaa ya kupigana vita. Hayo ndiyo masaa unastahili kujipanga, uwe na muda wako wa kupigana vita, kwa maana vita ni vya kiroho.
Ndio. Yes.
Vita si halisi, vita ni kiroho.
Ndio.
Maandiko anasema usiku walifahamia. Hata ukiangalia mbinu zote ambazo za vita ni wakati watu ambao wamefanya nini? Wamelala.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema ya kwamba walipomfahamia Elija, yeye hana habari na hana wasiwasi. Mtu ambaye ni wa imani hana wasiwasi.
Yes.
Yeye alipofahamiwa,
Ndio.
Gehazi ndiye alitoka kwanza.
Yes.
Alipotoka akamwambia, ole wetu bwana wangu, ni kwa maana tumeisha. Haleluya.
Amen.
Kuna watu nafasi yao wanapokabiliwa na mambo wanaanza kuona mwisho.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini unaona mwisho?
Amen.
Ni kwa maana hakuna haya macho ninakwambia ya kiimani.
Ndio. Amen.
Kila hali ambayo inakuja kwa maisha yako huwa kuna mlango Mungu anataka kuutumia akutoe katika hiyo hali.
Ndio. Amen.
Kila chochote ambacho unakiona kikitokea kupigana na maisha yako, kuna njia ambayo Mungu ameitayarisha ili ya kwamba akatumie hiyo njia kukutoa katika hiyo shida.
Yes.
Na kila hatua ambazo unaweza ukazichukua, unahitajika kutembea katika hii roho ambayo ni ya uwezo wa kuona kwa njia ambayo ni ya kiimani.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Yes.
Pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu na hatuwezi tukamwona Mungu.
Ndio. Amen.
Tunahitaji haya macho ili ya kwamba tukaone kule tunaenda.
Ndio.
Maandiko anasema ya kwamba majira haya alipofikia, hapo ndipo mtu wa Mungu ambaye ni Elisha akamwambia ya kwamba Bwana, mfungue huyu macho.
Yes. Ndio. Ndio.
Elisha alitoka nje?
Amen.
Hakutoka, lakini alikuwa na uwezo wa kuona zaidi ya mipaka waliokuwa wako nayo.
Yes.